Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. So God created man in his own image. In the image of God he created him, male and female. He created them. Then God blessed them. God said to them, "Be fruitful and multiply. Fill the earth, subdue it, and have dominion over the sea, over the birds of the air, over the living things that move on the earth." May the Lord bless his word. May the Lord bless his word. You may have your seat. I know tumedance, tumeruka, so the body may begin to misbehave. Unataka kulala. Bwana asifiwe. Ambia jirani, mwili wako unaweza anza kumisbehave. Wa vijana katika district ya Bahati. I pray and I desire to do the will of God in Bahati district. Bwana asifiwe. Suninulie mkono, Bwana asifiwe. Labda mwingine hawezi jua naitwa nani. Majina naitwa Reverend Jackson Galia. Na sitaki kutumia jina ya mwingine, naitwa Reverend Jackson Galia Chanzu. I'm born again. I love the Lord as my personal savior. Nashukuru Mungu kwa muda ambao ameniweka. Nimekuwa mchungaji kwa muda in the place mahali niko. Mungu amenipatia neema, nimekaa pale miaka 9 years. Lost glory. Ambia jirani, kurudisha utukufu uliopotea. Hebu angalia kwa macho, mwambie kurudisha utukufu uliopotea. Restoring the lost glory. Bwana asifiwe. Yaani mwanadamu awe na dominion ya kila kitu alichokiumba. Bwana asifiwe. Yaani the purpose ya Mungu, aliumba mwanadamu aweze kutawala wanyama wote ambao wanaishi, kutawala kila kitu ambacho amekiweka kwa dunia. So you are created for dominion. Ambia jirani, you are created for dominion. Hebu angalia jirani, mwambie 26:28 inasema, He created them in the likeness and confirmed authority and dominion upon man to rule other creatures kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Yaani utukufu wote ambao Bwana alikuwa nayo aliitwika kwako. So angalia jirani kwa macho, mwambie you have university. Anaamua hiyo wakati anachukua makaratasi za watoto anazipeleka katika hiyo nyoka, na hiyo nyoka inatawala. Hata kuna mtu ambaye anafika class 8 katika kijiji kile. Inamaanisha yani mwanadamu ile authority alipatiwa ameitwika kwa mwingine. Lakini I'm here to tell you, we are restoring the lost glory. Ambia jirani, we are restoring, restore the lost glory. Nilikuwa nataka kuangalia, I can remember Reverend Saba alituminister kwetu, akakuja na kitu ambayo inaitwa value, but I want to define the word glory. Bwana asifiwe. Ama kwa lugha ingine utukufu. So nilienda katika, Bwana asifiwe, ikaniambia it is the manifestation of God's character, na ikaniambia it is the splendor of God. Bwana asifiwe. So glory, it is the manifestation of Bahati district. Bwana asifiwe. Ambia jirani, may the presence of God go with you. Hebu angalia jirani kwa macho, mwambie may God be with you at your place of work. May the presence of God be with us in our churches. That's what the word glory means. It is the manifestation. Wewe hautanijengea hekalu langu. Kwa sababu gani umemwaga damu mingi? Lakini mtoto wako Solomoni atajenga hekalu langu.
So ile material ambayo Daudi aliweka pamoja na wachungaji, Bwana asifiwe. Hebu tingisha kama una. Aliambiwa stop, na Solomoni akajenga hekalu la Bwana, akajenga hekalu mzuri. Wakati alipomaliza kujenga hekalu mzuri, in Second Chronicles chapter 7, akaenda katika hekalu lile akaomba ombi. Wakati aliomba ombi, hekalu lilijawa na uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Hekalu lilijaa. May the presence of God go with you. May the presence of God go with your family. May the presence of God go with you. Ajali inaweza tuzuia tusipokee kazi ambayo Bwana amekusudia kutupatia. Vitu gani zinaweza fanya Bwana aondoe uwepo wake, tukose ndoa ambayo tulikuwa tunatarajia, tukose watoto ambao tulikuwa tunatarajia, tukose biashara ambayo tulikuwa tunatarajia? Number one, angalia jirani kwa macho, mwambie dhambi. Look at your neighbor, mwambie my neighbor, sin can rob you the presence of God. Bwana asifiwe. Hapa waelewi sawasawa. Hapa nakuambia dhambi inaweza kuzuia uwepo wa Bwana utoke juu yako. Ni kutenda kinyume cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni kutenda kinyume cha Bwana. Ulikuwa umeokoka, unaitisha mbingu na uwepo wa Bwana unashuka. Ulikuwa umeokoka, unaimba na uwepo wa Bwana unashuka. Ulikuwa unahubiri na wagonjwa.